الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia ziada ya rehma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika sala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu, kama alivyosema mwenyewe Allah, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ufaulu wa hali ya juu. Ndugu zangu katika imani, hapana shaka hadathu alhijrati hadathun adhimu fil Islam, tukio la hijra, kuhama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina, yeye na masahaba wakati huo, ndio tukio kubwa sana katika Uislamu. Ni tukio ambalo limebadilisha au lilibadilisha mwelekeo mzima wa dawa ya Kiislamu au dawa ya Uislamu. Tukio ambalo ilikuwa ni la ukombozi mkubwa kwa Uislamu. Ni tukio ambalo, ndugu zangu katika imani, limebeba mazingatio na masomo makubwa sana kwa umma wa Kiislamu.
Ambayo kwa hakika lau tabaqnaha lanajahna biidhnillahi taala, kama tungezingatia hayo masomo na mazingatio yaliyopatikana katika kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka katika mji wa Makka kwenda kwenye mji wa Madina, yeye na masahaba, basi tungefaulu katika zama zote. Ndugu zangu katika imani, tukio hilo lilitekelezwa katika mazingira magumu sana, na waliotekeleza walikuwa wamejitoa mwanga, wamejitoa wao nafsi zao na wamezitoa mali zao na familia zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni moja ya darasa kubwa sana ambayo inapatikana katika kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kwenda Madina wakati ule, kwamba tunajifunza kujitolea kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu masahaba wakati ule, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum biihsanin radiyallahu anhu, wale ambao waliotangulia kuingia katika Uislamu wa mwanzo katika wale ambao waliohama kutoka Maka kwenda Madina na wale ambao ni ansari wakazi wa Madina, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia wao. Kwa nini? Kwa sababu jambo ulifanya ni jambo kubwa sana katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, lau kama tungelikuwa ni wenye kulizungumza tukio hili kwa mapana yake lingetuchukua muda mrefu, lakini leo biidhnillahi taala huenda tukalizungumza katika upande mwingine kabisa, nao ni upande, ndugu zangu katika imani, unaozungumzia hajru almaasi min a'zami alhijra, kuyahama maasi, kuyahama madhambi ni katika hijra iliyokuwa kubwa kabisa. Ndugu zangu katika imani, alhijra qad takunu makaniya wa qad takunu alhijratu ma'nawiyya. Hijra, ndugu zangu katika imani, kuhama inawezekana ikawa ni kuhama kutoka eneo kwenda eneo lingine, na hii ndio iliyofanya wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajaru min baladi al-kufri Makka ila baladi al-Islam Madina al-Munawwara. Walihama Waislamu kutoka katika mji ambao ulienea ukafiri, mji ambao walibanwa kutekeleza ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakahama wakaelekea katika mji wa Madina al-Munawwara. Intiqal min makani ila makani, kuhama huku ambako alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunaendelea wakati wowote ule, muda ambapo kutakuwa na sababu. Na sababu kubwa ni kwamba Muislamu hawezi, amebanwa, ametezwa nguvu, anashindwa kumwabudu kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza Uislamu wake. Hapo Muislamu huyu analazimika ahame. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yuhajiri fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathira wa sa'a, yoyote yule ambaye atakayehama katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akahama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, eneo fulani anahama kwa sababu hapati nafasi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi katika ardhi kuna atakuta nafasi kubwa sana, atakuta fursa kubwa ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wanasema kwamba haifai Muislamu yoyote akabaki eneo lolote ambalo halimpi nafasi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni haramu kwake kubaki hapo, kwa sababu ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani al-Karim, pale ambapo wale watu waovu watakapokuwa wanatolewa roho zao na malaika kwa nguvu, wakaambiwa bima kuntum, qalu kunna mustad'afina fil ard, Wataulizwa, ilikuwaje? Kwa nini mkawa hivi? Kwa nini hamkumwabudu Allah? Kwa nini hamkutekeleza amri za Allah? Watajibu, kunna mustad'afina fil ardh, tulikuwa ni wenye kunyongeshwa, ni wenye kutezwa nguvu. Kwa hiyo hatukuweza kukuabudu, hatukuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawaambia, alam taku ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, hivi ardhi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni nyembamba? Si ni pana? Ni ardhi kubwa kabisa, dunia hii ni pana kabisa. Kwa nini usitoke pale ulipobanwa ukaenda sehemu ambayo haubanwi? Na hiyo ndio falsafa kubwa ya kuhama. Kuhama huku kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Popote pale mtu anapopata dhiki ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hana nafasi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hana nguvu, ametezwa nguvu, basi anahama kuelekea katika mji mwingine. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwal hijratu lilmuslimina hajaru ila alhabasha, Waislamu wa mwanzo walihama kwenda Habasha, kwenda Ethiopia. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nendeni huko, kwa sababu mfalme wake anatoa uhuru wa ibada. Nendeni huko mtapata nafasi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadhihi hijra madhin ila yaum alqiyama mata wujidat alasbab, hijra hii ipo wakati wote mpaka siku ya Kiyama, pale ambapo mtu atakapopata sababu ya kubanwa na kutotekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipo. Lakini kama tulivyosema, ndugu zangu katika imani, tutazungumza sana kuhusiana na hijra ya pili, na hijra hii inaitwa hijratu maanawia au alhijratu ruhia, hijra au kuhama kiroho au kimana. Nako ndugu zangu katika imani ni kuyahama maasi, kuhama madhambi, kuyaacha maasi, kuyaacha madhambi. Ile ni jambo kubwa sana, ni kuhama kuliko kuwa kila wakati. Kila wakati kuhama huku kupo, na tunatakiwa tuhame kila wakati kuhama huku, kwa maana kuyahama na kuyaacha maasi na madhambi mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu wa kweli aliyekamilika ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na shari ya mkono wake na shari ya ulimi wake, shari ya ulimi wake na mkono wake. Vitu viwili hatari sana, vitu viwili hatari sana hivi ambavyo leo hivi vinawaangamiza watu wengi, ndimi zao na mikono yao. Nafanya maasi mengi sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu aliyekamilika imani ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake. Lakini akasema Mtume, wal muhajir man hajara ma naha Allahu anhu, na yule ambaye mwenye kuhama hasa ni yupi huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye anayahama, anayaacha yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo ambalo ni la kila siku, kila wakati. Hajru ma naha Allahu anhu, kuyahama yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni madhambi mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, al-umma taishu fi shu'min adhim wa dhiqin wa shaqa. Limadha? Bisababi dhunub. Umma, ndugu zangu katika imani, unaishi katika hali mbaya, nuksi kubwa, mabalaa mengi ambayo hayakatiki kila siku, hayaishi kila siku, mabalaa yasiyokatika, njaa, maradhi, mafuriko na mabalaa mbalimbali ambayo inasibu umma. Kwa nini ya jamaa? Sababu yake kubwa ni adhunub wal maasi, madhambi na maasi ambayo waliokuwa nayo walimwengu. Leo hii mnashuhudia ulimwenguni huko wale ambao wamekubuhu, wamevuka mipaka, katika kufanya maasi, jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapa mitihani mikubwa mikubwa ya mabalaa, ya mioto inayowaka isiyoeleweka, mafuriko, vimbunga visivyoeleweka, yote wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yale ambayo yanawasibu nyinyi nayopata katika misiba mbalimbali, msitafute mchawi. Mchawi ni wewe nyinyi wenyewe, mchawi ni wewe mwenyewe. Ni nini? Madhambi. Bima kasabat aydikum, ni madhambi ambayo tunayotenda. Muda ambapo watu watabaki kwenye madhambi, mabalaa na matatizo hayatakatika, mabalaa na matatizo hayatakatika. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wayafu an kathir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayasamee mengi, madhambi mengi anayasamee. Lao Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka kutuadhibu kwa kila dhambi tunayoifanya, ma taraka ala dhahriha min daba, asingebakia mtu hapa ulimwenguni anaishi, kisingebakia kitu kinachotembea katika ulimwengu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhunubu ya jamaa yajib an nahjura, madhambi haya na maasi inapasa kuyahama, inapasa kuyaacha. Yule ambaye anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aache kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye anayefanya mauaji aache kufanya mauaji. Yule ambaye anayefanya dhulma mbalimbali aache dhulma hiyo. Anayekula riba aache kula riba. Anayezini aache kuzini. Kule kuyaacha maasi, ndugu zangu katika imani, ndiyo hijra ile anayekusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muhajir hasa yule ambaye amehama na ameacha yale ambayo maasi aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akarudi katika njia iliyonyoka, akafanya mema, akafata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kama watu watarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi watapata nusra, watapata ushindi na watapata nguvu. Ndugu zangu katika imani, Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah anasema hajrul ma'asiyati asasul hijrati ila Allah, faman lam yahjuri dhunuba lam yahjur abadan. Hajrul ma'asiya, tendo la kuwa mtu anayahama na kuyaacha maasi, ndio msingi wa kuhama kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio msingi mkubwa, ndio kuhama kukubwa kabisa kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule mtu ambaye hajahama na kuyaacha maasi, huyo mtu hajahama kabisa, huyo mtu hajahama kabisa, hajatekeleza hijra. Haya ni maneno makubwa ya Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Tuangalie ndugu zangu katika imani, wema waliotangulia, jinsi walivyokuwa wanayaogopa maasi na jinsi walivyokuwa wanayakimbia maasi. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akipita eneo akasikia sauti za miziki, musika, ghina, akasikia sauti za miziki, basi hutia vidole vyake masikioni, akikimbia, akiyakimbia maasi, akiyahama kabisa maasi, na umwambia mtumishi wake Nafi, hebu tuache njia hii tuelekee huku, tusipite njia hii kwa sababu hapo mbele kuna maasi. Hii ni hali ya wema waliotangulia ndugu zangu katika imani, mfano uliokuwa bora kabisa wa kuyakimbia maasi na kuyaacha maasi. Mwema mwingine ambaye ni mfano ni Malik bin Dinar. Alikuwa mwanzoni mwa maisha yake mtu huyu ni mwovu. Malik bin Dinari rahimahullah alikuwa ni mwovu, alikuwa ni mwenye kunywa pombe, alikuwa ni mwenye kuacha sala, lakini akayahama maasi, akawa ni mtu bora kabisa. Mpaka hii leo tunamtaja katika mimbar, tunamtaja katika makamu mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya kuyaacha maasi na kuyakimbia.
Akasema baada ya kuwa amebadilika, akasema rahimahullahu ta'ala, dhuqtu ladhata al-ma'siyati, dhuqtu ladhata al-ma'siyati fawajadtuha murratan wa dhuqtu ladhata at-ta'ati fawajadtuha ahla min al-asal, ahla min al-asal. Nimeonja ladha ya maasiya, kwa maana kwamba amefanya maasi mbalimbali. Wako watu mabingwa katika kufanya maasi, hakuna jambo ambalo hajalifanya yeye. Pombe amekunywa yeye, uzinifu amefanya yeye, jambazi amefanya, wizi amefanya, kile dhambi amelifanya. Sasa anasema nilionja mimi ladha maisha ya maasi ya jinsi yalivyokuwa, anasema nikaona ni machungu, machungu sana. Lau kama yangelikuwa yanaonjwa kwa ulimi, basi yangekuwa ni machungu mno, maisha ya kuishi katika maasi. Na yeye anasema nilipokuja kwenye taa, nilipoingia kwenye taa, ladha ya taa, ladha yake hakika ni tamu kuliko asali. Naam, ndugu zangu katika imani, mtu akishafika daraja ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, daraja ya imani ya hali ya juu, huwa anahisi raha kweli kweli. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata shida yoyote, alikuwa akifadhaika na jambo lolote, akisumbuliwa na jambo lolote, fazia ila sala, moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakimbilia kuswali. Arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal, alikuwa anamwambia Bilali, tupe raha, tupe raha, furaha ya moyo kuswali. Yaani huwezi ukafikia huko wewe ndugu zangu katika imani, isipokuwa mpaka imani yako iwe ni ya kweli, iwe imepanda kweli kweli. Lakini kama hujafikia huko, utaona tabu kuswali, utaona tabu kufanya taa. Ndio maana hapa anasema Malik ibn Dinar ambaye ameonja ladha ya maasi akayaona ni machungu kweli kweli, lakini alipoonja ladha ya taa akaona ladha yake ahla min al-asal, ni matamu sana kuliko asali. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-karim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum mujaddadan bitaqwallah azza wa jal faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, kuishi na madhambi ni jambo baya sana na ni shum ala al-umma, ni nuksi na balaa kwa umma, kwa watu wanakaa hali ya kuwa na muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuangalie kidogo, mal asbab almuaddiya ila ma'siyati llah au alisrar fi ma'siyati llah, jambo gani, sababu zipi ambazo zinapelekea watu wanabaki katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la kwanza, dhaifu iman, imani dhaifu. Imani zetu ni ndogo. Tunaposema dhaifu ni imani ndogo. Yule anaishi na madhambi, anaifanya maasi, imani yake ni ndogo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa almu'min, anakanusha imani kwa mtu huyu kwa sura mbalimbali. Anakanusha ukamilifu wa imani kwa mtu ambaye anafanya maasi, anayekula akashiba, jirani yake ana njaa.
Laisa almu'minu billadhi yashba'u wa jaruhu bijambihi jai', au si mkamilifu wa imani yule ambaye jirani yake hana usalama na yeye kutokana na maudhi na vituko anavyomfanyia. Au si mkamilifu wa imani yule ambaye hatekelezi mambo mbalimbali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja. Dhaifu imani. Na imani inazidi, ndugu zangu katika imani, kwa visababishi vya kuzidisha imani, ikiwemo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mambo mbalimbali ya ibada. Ni jambo la kwanza ambalo ni sababu ya mtu kubaki katika maasi. Lakini jambo la pili, umma unabaki kwenye maasi au mtu anabaki kwenye maasi hatoki huko kwa sababu ya marafiki, rufaqa, asdiqa su, marafiki wabaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzuri almar'u man yukhalil. Mtu lazima, mtu taban khabari anaeleza Allah, anaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uhalisia ulivyo. Mtu hufuatana na yule mtu ambaye anafanana naye. Kama rafiki yake ni mtu aina fulani, ni mtu anapenda mambo fulani, basi na yeye pia anayapenda hayo mambo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, chunguza sana yule unayekuwa naye asije akakudhuru. Kama ni rafiki yako mtu wa maasiya, basi atakupeleka kwenye maasiya na utabaki kwenye maasiya, hautoki kwenye kijiwe chako hicho cha huyo rafiki yako, ambacho ndani yake kuna kusengenya, ndani yake kuna kuogopa, ndani yake kuna kuzungumzia dunia tu, siasa, mambo ya mpira na mambo ya munkarati mbalimbali. Na wewe kila siku lazima upite, lazima ukasaini hapo, ukapate kikombe cha kahawa na kikombe cha alkasusu na maneno machafu. Marafiki wabaya. Lakini pia ndugu zangu katika imani, alghafla min almaut, watu kughafilika na kusahau kwamba kuna kufa. Kifo kila unapokikumbuka kinakusukuma kuacha maasi, kinakusukuma kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kafa bil mauti wa'idan, yatosha kabisa kifo kuwa ni mawaidha. Kila wakati kumbuka wewe. Ndio Allah akasema, alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabira. Alhaakumut takathur, watu wamepumbazwa na kutafuta kwa wingi mali, kutafuta kwa wingi dunia, mwisho wa siku wamekufa, wamekufa katika hali hiyo. Kwa hiyo kughafilika, ndugu zangu katika imani, kunapelekea mtu abaki katika maasi mpaka kinamfikia kifo. Sasa ndugu zangu katika imani, lazima tufanye yafuatayo ili tuondoke katika hali hiyo. Jambo la kwanza ndugu zangu katika imani, tauba. Tauba ndio njia pekee itakayotupelekea au ndio njia kubwa ya msingi kabisa itakayomfanya mtu atoke kutoka kwenye maasi ya kwenda kwenye taa. Tauba ya kweli, taubatun sadiqa, tauba ya kweli. Allah anasema illa man taba wa amila amalan saliha, isipokuwa wale ambao walikuwa kwenye maasi wakatubu na wakatenda matendo mema. Taba, ameacha hapa, anaamua kwamba anabadilika, anatoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali amila amalan saliha, kufanya matendo mema. Allah amewapa ofa hawa ya hali ya juu, zawadi ya hali ya juu. Faulaika, Allah anasema hao yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao yale maovu yao, yale mabaya waliyotenda huko nyuma, Mwenyezi Mungu anayabadilisha. Subhanallah, anayabadilisha kuwa nini? Kuwa mema. Angalia yale mabaya uliyofanya nyuma, ukitubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayabadilisha, yanakuwa ni mambo mema. Sasa nakuwa ni mtu mwema, sio yule ambaye uliokuwa kabla. Ma a'zama alislam wa ma a'zama rahmatillah subhanahu wa ta'ala.
Huruma iliyoje ya Allah subhanahu wa ta'ala hii kwa yule mtu ambaye anaifanya madhambi, asikate tamaa. Kirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anabadilisha maovu yake. Na ndio maana Mtume akasema alislam yajubu ma qablaha, mtu akisilimu hata kama alikuwa mwovu namna gani, yale yaliyopita yote yamefutwa. Wako masahaba ambao walisilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakufanya jema hata moja, hata hakusujudi kwenye ardhi, hata hajawahi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akafa. Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya ni katika watu wa peponi. Jambo la tatu, ndugu zangu katika imani, kuhama yale maeneo. Jambo la pili, ya kwanza ni tauba, ya pili ni kuyahama yale maeneo ya maasia, vikazi vile. Kila kikazi ambacho ni kiovu kinakukumbusha maovu wakati wote, kinakupelekea kwenye uovu wakati wote. Hicho kikazi kihame, hicho kikazi kikimbie, vyovyote itakavyokuwa. Usikubali kubaki katika kikazi hicho, kwa sababu kubaki huko maana yake ni wakati wote hakuna ukumbusho wa kutoka katika maasi. Na wengi wetu ndugu zangu katika imani tupo katika hali hiyo. Wengi wetu ndugu zangu katika imani tupo katika hali hiyo. Vikazi vyetu tunavyokaa sio salama, sio vikazi vyema. Allah anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Hakuna khairi katika mazungumzo yao mengi wanayozungumza binadamu, isipokuwa mazungumzo hayo yakiwa ndani yake kuna kuamrishana mambo mazuri, kuna kuamrishana kutoa, kuna kuamrishana jambo zuri. Sasa angalia kikazi kile unachokaa ni kikazi cha aina gani? Kama ni kikazi kibaya, kitakubakisha kwenye ubaya na uovu, na utaweza kuondoka. Hakuna njia isipokuwa ni hiyo, kuachana navyo vikazi hivyo. Kama ukiendelea kukaa, maana yake unadhamini wewe mwenyewe kwamba nitabaki kuwa ni mtu nisiyebadilika kutoka kwenye hali yangu kwenda kwenye hali nyingine, kutoka kwenye hali yangu mbaya kwenda kwenye hali iliyokuwa mzuri. Wallahi ndugu zangu katika imani, waweza ukaona mtu anakaa nje ya msikiti mita kadhaa, mita chache tu kutoka msikitini, ndani kuna darsa linatolewa, hana habari nalo. Pale alipo basi pana usengenyi, pana uovu, pana maneno yasiyokuwa mazuri, lakini anafadhilisha kukaa katika makazi hayo. Huu ni msiba mkubwa ndugu zangu katika imani. Lakini jambo la tatu na la mwisho ya kuweza kujisaidia, hatua ya kuweza kutusaidia kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine, kutoka kwenye hali ya madhambi kwenda kwenye hali ya taa, ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisti'ana billah azza wa jalla, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoe huko na atubakishe katika taa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi lilikuwa dua lake, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imepokea Imamu Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote, akimwomba, ewe Allah ambaye unazibadilisha nyoyo, uthibitishe, ubakishe moyo wangu, ubaki katika dini yako, ubaki katika taa yako, kukutii wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumuombe Allah kila wakati. Ukiwa katika sala umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana baada ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuseme Allahumma a'inni ala dhikrika, Allahumma a'inni ala dhikrika. Hapa maana yake nini anaposema Allah, anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha dua hili, anatufundisha nini? Kwamba hatuwezi sisi kubaki katika kumtaja na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni jambo muhimu sana kuelewa kwamba kuyahama maasi na kuyaacha maasi ni jambo kubwa sana ambalo kila Muislamu anatakiwa afanye hijra hii, kuhama maasi, kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, anayehama hasa ni yule ambaye anayehama Yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min adh-dhunubi wal kadhib wa a'yunana min al-khiyanati innaka ta'lamu kha'inatal a'yun ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.